Baada ya Jacobo kupotea mbele ya macho ya Adnan, punde si punde alibukia sehemu nyingine. Alisimama kidete, alizungusha shingo yake kuelekea kulia na kushoto, mishipa ya shingo yake ikatoa sauti. Baada ya hapo alizipiga hatua kuendelea na safari yake. Lakini kabla hajafika kijiweni, kwa mara nyingine tena Adnan alitokea. Safari hiyo aliibuka nyuma yake. Aliangua kicheko, cheko ambalo lilimstua Jacobo, ambako ilipelekea ageuke upesi.
Nimeona uwezo wako. Unatisha kijana,
Alisema Adnan kwa sauti ya kebehi kabisa. Punde aliangua kicheko, cheko la dharau, kisha akaendelea kusema,
Umejua kusoma alama za nyakati. Hii ndiyo Gambosh. Ukizubaa unakuwa chakula cha watu waliopinda. Na kupongeza kwa hilo, lakini pia nampongeza babu yako kwa sababu ameshajiona yeye ni goigoi na kamwe hatoniweza. Tumaini lake ni wewe, ushindane na mimi kwa kuwa wewe ni kijana mwenzangu.
Aliangua kicheko kwa mara nyingine tena mtukutu Adnan. Alipokatisha cheko lake akasema,
Jiandae, leo usiku nitakuja kukutembelea.
Achana na mimi, mjinga mkubwa wewe. Nimeshasema hunitishi wala hunibabaishi. Wewe ni wa kawaida sana. Onea hao wengine, lakini sio mimi, mjinga mkubwa wewe. Alijibu kwa kashfa Jacobo. Maneno hayo aliyaongea kwa jazba na kwa hasira kubwa. Pia alivyojibu hivyo, kitendo ambacho kilipelekea kumpandisha hasira Adnan, ambako aliona kijana Jacobo anajiamini kupita kipimo. Kwa maana hiyo basi akahisi iko haja ya kumpa kionjo ili awe na mipaka ya kuzungumza, hususan pindi anapozungumza na mtu hatari kama yeye. Kufumba na kufumbua, alitupa kombora. Hima kwa umakini mkubwa, Jacobo alipotea na kuibukia sehemu nyingine. Hakuwa na namna nyingine zaidi ya kujibu mashambulizi. Akilini mwake aliamini ile methali isemayo, akuanzae mmalize. Pata shika, nguo kuchanika ilizuka mahali hapo. Pambano kubwa lililojaa nguvu za giza lililindima baina ya Adnan na kijana Jacobo. Wote walionekana kuwa imara. Jacobo ni kama alikuwa mwenyeji katika sekta hiyo, lakini kumbe ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kukabiliana katika nguvu za giza. Isitoshe, adui mwenyewe ni mwiba katika kijiji cha Gambosh. Na wakati mapigano hayo yakiendelea, upande wa pili Wananzengo waliofunga safari kwenda nyumbani kwa mkuu wao kwenda kwa ajili ya kumjulia hali. Hatimaye walikuwa wamefika, wakamkuta kiongozi wao yuko taabani, hali yake mbaya, hawezi kula wala kunyanyuka. Makombora yake ya kichawi kutokea kwa Adnan yalimuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Pole sana mkuu, kiongozi wa msafara aliongea kwa masikitiko makubwa sana. Ukweli yule bwana mdogo ameshashindikana. Bado najiuliza pasipo kupata majibu, ni wapi alipotoa ule uwezo wa kutumia uchawi? Yaani nakosa majibu kabisa. Mkuu huyo alisema kwa tabu, sambamba na kukohoa mara kwa mara. Kimya kidogo, huku kila mmojawapo akiwaza jambo lake vile vile, mioyoni mwao wakiwacha na hofu kubwa. Waliwaza kama mkuu wao amepigwa, sembuse wao wenye nguvu robo na uchawi wa rejareja. Hatimaye kimya kilitoweka baada ya mkuu wao kukohoa. Alipomaliza alisema, Kwa kuwa hali yangu ni mbaya sana, sina budi kumkabidhi mmoja wenu uwezo wangu nilionao. Nina imani endapo kama mkishirikiana vizuri, basi uwezo mnao wa kumshinda adui. Kitu pekee kilichoniponza mimi ni umri, nguvu zimeniishia. Kwa hiyo sioni haja ya kuendelea kukumbatia nguvu hizi ambazo ni hazina kwa watu wenye hali na uchu wa kupigania chama. Mzee Kanju, niletee jungu langu, liko uvunguni, aliongeza kusema mkuu huyo. Mzee Kanju alifanya hivyo, alimletea jungu ambalo lilionekana kuchakazwa na utando wa buibui, huku ndani likiwa limejaa mazagazaga ya kichawi. Kwa tabu sana alichukua hirizi kubwa kuliko zote zilizokuwemo katika jungu hilo, akamvisha Kanju huku akiongea lugha tata isiyoeleweka, lugha ambayo hata mzee Kanju na wenzake hawakuweza kuielewa. Alipomaliza alimtunuku nguvu zenye uwezo mkubwa kama aliyokuwa nao. Si kwamba mkuu hakubaki na nguvu, la hasha, alibaki nazo, ila ni za kawaida, tofauti na zile alizokuwa nazo hapo awali. Na leo mwambieni mpiga mbiu apige ili kuitisha mkutano wa dharura, alisema mkuu huyo. Sawa mkuu. Wananzengo hao walikubaliana na matakwa ya mkuu wao. Upande wa Jacobo na Adnan, balaa lilikuwa bado linaendelea. Giza lilitanda mahali walipo tu. Vijana hao walipigana kweli kweli, lakini mwisho wa pambano Adnan alitoweka. Ni baada ya kuguswa sehemu aliyojeruhiwa na Shija siku walipokuwa wakipambana. Njoo, njoo, mbona unakimbia? Jacobo alimuita Adnan baada ya kuona anakimbia. Mwanaharamu mkubwa wewe, njoo nikuoneshe. Jacobo aliongea kwa sauti ya juu. Alihisi Adnan amekimbia na hivyo hakuwa na budi kutembea kifua mbele, huku moyoni akijiuliza angeishije kijijini hapo pasipokuwa na uwezo wa kukabiliana na Adnan. Ah, angenipoteza kabisa huyu. Akianza kwa kuguna, alijisemea maneno hayo. Nje ya nyumba yake, Adnan aliibuka, alinamisha uso chini akishika magoti yake ili hali akihema haraka haraka sambamba na damu kumtoka puani. Kipigo cha Jacobo kilitonesha jeraha lake.
Ah, aisee, haiwezekani. Mpaka sasa siamini kama kweli nimepigika namna hii. Nitaweka wapi uso wangu? Nitaishi vipi kama sitokamilisha nadhira yangu? Wigo wa maadui umeongezeka. Hii sio ile vita ya awali baina ya waganga na wachawi. Hapana, vita ile imegeuka na sasa mimi ndio natafutwa. Nisipokuwa makini nitapotea. Hakika huu moto aliokuja nao yule bwana mdogo unanitishia amani kabisa.
Alivyomaliza kusema maneno hayo, aliingia ndani kujiganga. Usiku wala mchana, kijiji cha Gamboshi balaa muda wowote linazuka. Jioni ya siku hiyo hiyo, mbiu ya kichawi ililia. Walioisikia mbiu hiyo walikuwa ni wale wanachama wa kichawi. Muda wa mkutano kabla haujafika, jopo kubwa la wachawi lilionekana chini ya mti mkubwa kuliko yote ndani ya Gamboshi, na sasa walimsubiri mkuu wao afike ili wasikie ni kipi kilichopelekea wakutane usiku huo. Lakini muda ulizidi kuyoyoma pasipo mkuu wao kutokea. Kitendo hicho ambacho kiliwatia wasiwasi hasa hasa wananzengo waliokwenda kumjulia hali. Mzee Kanju aliamua kuvaa jukumu la kwenda kumwangalia nyumbani kwake. Hakutua chini, bali alimtazama kupitia kioo maalum alichokuwa nacho. Alichokiona wala hakuweza kuamini. Macho yake yalishuhudia Adnan akimmaliza mkuu wao. Hima alirudi kule kwenye mkutano Elezea kile kilichotokea. Kwa hofu na wasiwasi alisema,
Sikilizeni wananzengo, huu ni zaidi ya unyama. Kwa macho yangu nimemshuhudia Adnan akimuua mkuu. Tulieni, kuweni wapole, acheni woga kabisa, nisikilizeni kwa umakini. Nafunga kikao hiki, lakini kila mmoja wenu lazima ajue kuwa mzee Kanju ndiyo anakalia kiti rasmi baada ya kifo cha mkuu. Jambo pekee la kuzingatia, hakikisheni mnakuwa makini na huyu kiumbe. Sawa sawa. Haya, poteeni upesi.
Maneno hayo ya mzee Kanju aliyasema kwa sauti ya juu kabisa, lakini baada ya kutoa amri kuwa wananzengo wapotee mahali hapo, kila walipofanya hivyo wananzengo, yaani kupotea eneo hilo, walishindwa. Kitendo hicho kilizua taharuki mioyoni mwao baada ya wao kila anayejaribu kuondoka alishindwa.
Vipi? Mbona sielewi? Au Adnan anakuja na huku pia? Mbona tunashindwa kuondoka? Mzee Kanju tusaidie. Mbona tuelewi? Mbona hivi? Mbona hivi jamani?